Ninakukaribisha popote pale unaponiangalia hivi sasa katika Zulia Jekundu au ZJ. Mimi naitwa Mkamiti Kibayasi. Huu ndio wakati pekee ambapo nitakujuza, kukuhabarisha na kukupa yale yanayoendelea katika burudani ulimwenguni kote. Kensington Palace wiki hii ilijawa na furaha, hususan kwa Duchess of Cambridge na mumewe Prince William ambao walimkaribisha mtoto wao watatu akiwa ni mtoto wa pili wa kiume. Mambo yalikuwa mazuri kweli kweli. Si wao tu, wazazi hao pia walipata pongezi kutoka kwa Waziri Mkuu wa Uingereza, ninamzungumzia Theresa May, hali kadhalika Michelle Obama, mke wa zamani wa rais wa Marekani, naye pia alituma pongezi zake akiungana na mumewe Barack Obama. Pongezi pia zilitoka kwa raia wa kawaida ambao hawavumi sana, hawana majina, lakini waliweka kambi kusubiri kuona mtoto anayetoka kutoka hiyo hospitali ya St Mary huko London. ZJ pia imefurahia, inaungana na Kate Middleton na mumewe Prince William kukaribisha mtoto wao watatu. Mtazamaji wa ZJ, utakubaliana na ZJ kwamba ni vigumu kupokea taarifa zinazohusu kifo cha mpenzi wako. Bila shaka tayari wote mnafahamu hivi sasa kwamba yule DJ maarufu kutoka Sweden akiitwa kwa jina la Avicii anapokuwa stejini, jina lake halisi ni Tim Bergling, amefariki akiwa na umri wa miaka 28 akiwa katika mapumziko huko Oman. Kama unavyofahamu, narudia tena, ni vigumu sana kupokea taarifa za kifo cha mpendwa wako. ZJ inaungana na mashabiki wa muziki, mashabiki wa timu popote pale wanapoangalia Zulia Jekundu hivi sasa, kumtakia alale mahala pema peponi na apumzike kwa amani. Rambirambi zilitoka kila mahali, kila pembe ya dunia. Rambirambi pia zilitumwa kupitia mitandao ya kijamii. Mmoja wao ni DJ Calvin Harris. Alielezea masikitiko yake makubwa kufuatia kifo cha kijana huyu mwenye kipaji cha aina ya pekee. Kumbuka kwamba msanii huyu alikuwa akifahamika kwa mafanikio yake hasa pale inapokuja muziki wa dansi wa kielektronic EDM. Na wakati huo huo Eminem yeye alituma picha kwenye Instagram ikielezea miaka 10 ya kuachana na unywaji pombe. Bila shaka utakubaliana na ZJ kwamba kila mtu ana hadithi yake ya maisha hapa duniani na kila mmoja hajui ataondoka duniani kwa staili ipi. Chuo Kikuu cha Howard hapa mjini Washington DC, Mei 12 kitakuwa na special guest ambaye atatoa hotuba kwa wale wanaohitimu masomo yao na kupata degree ambayo wanatarajia kupata siku hiyo. Huyu si mwingine, namzungumzia Chadwick Boseman, nyota katika Black Panther, ambaye yeye pia ni mhitimu katika chuo cha Howard hapa mjini Washington DC. Siku hiyo basi anatarajiwa kueleza mambo mengi sana, ambapo kwa njia moja au nyingine Howard ndio msingi wa maisha yake na umeweza kumfikisha hapo alipo. Nisieleze mengi sana. Sikiliza nini ambacho anataka kukizungumza na nini ambacho anazungumza kuhusiana na maisha yake yote ambayo amejikita katika fani ya sanaa. Na sasa basi, mtazamaji wa ZJ, na kupeleka moja kwa moja mpaka studio za ZJ mjini Mombasa nchini Kenya, ambapo mwenzangu Salma Mohamed amefanya mahojiano na mmoja kati ya watu waliofanikisha ile filamu ya Black Panther, si mwingine anaitwa Christopher Russell. Sikiliza mahojiano yao.
So it is not only to be here,
Ziara yangu Kenya ni kwa ajili ya filamu Black Panther ambayo imewavutia watu wengi, na niko hapa kuzungumzia jinsi ilivyotengezwa kwa kutumia mifumo ya teknolojia ya kisasa.
such a huge phenomenon in Kenya, to speak a little bit about, how the film was made, and specifically a little bit about in visual effects, to let people know just some of the processes and how that works, but to also come here and see, a little bit of what the film industry is like here, and to hopefully be able to help some of the students that I've talked with in the past couple of days, improve.
Pia tumekuja kuangazia hali ya tasnia ya filamu nchini Kenya na kwa njia moja au nyingine kuzungumza na wanafunzi na watengeza filamu chipukizi. Ziara yangu kwa kweli imefikia malengo yake kuliko nilivyotarajia. Nimekutana na kuzungumza na watu wengi, sio kwa ajili ya filamu ya Black Panther, bali wale wanaotaka kujua zaidi kuhusu utengezaji filamu.
Je, utazungumzia vipi kiwango cha utengenezaji wa filamu hapa nchini Kenya ukilinganisha na kile cha kule Hollywood?
I think there is definitely some huge promise here.
Nadhani kuna matumaini makubwa sana, maana kuna vipaji huku.
I wasn't sure what to expect. Some people are just starting out, and Figuring out the very first steps of what it takes to
Wengi ndio wanaanza tu Na kuna wale ambao tayari wana ufahamu mkubwa kufikia kiwango cha Hollywood. Kuna wale ambao wanajua mengi kuhusu fani hii hata zaidi ya mimi niliyeko huko.
as a filmmaker. And there are some people who are very advanced.
Je, kuna sehemu ambazo unaona hapa nchini Kenya zinaweza kutumiwa katika utengenezaji wa filamu za Hollywood?
It depends.
Inalingana na msingi wa filamu hiyo.
It definitely is a thing that comes down to where a film is based at.
Mfano, Black Panther ni hadithi kuhusu Afrika na ikawa muhimu kutumia sehemu za huku kuleta dhana halisi.
Obviously, Black Panther was the perfect place to do that because it was based around here fictionally in Kenya, and they wanted to hold that true and came out here, to.
Na kweli Kenya ina sehemu za kuvutia. Nadhani watengeza filamu watakuwa na hamu ya kutumia eneo hili katika filamu zao.
Ni kipi hicho ambacho kinafanya filamu za Hollywood zinakuwa tofauti na zile za huku ambazo zinatengezwa katika maeneo ya hapa Afrika?
I think it is the, like I said, the time and the research that goes into it.
Nadhani ni kutokana na muda mrefu unaotumiwa kujiandaa kufanya filamu.
They spend so much time figuring out exactly what they want to do before they go out.
Utafiti na fedha nyingi inafanya Hollywood kuwa mbele. Waandalizi wa filamu huku husisitiza utaalamu wa jukumu moja kama kupiga picha za video au kuandika nyaraka za mchezo au hata kunasa sauti au kuwa mtaalamu wa mwangaza, ikilinganishwa na huku ambako mtu mmoja anachukua majukumu hayo yote.
Also, the knowledge behind it. They have a ton of filmmaking knowledge. That's why there's so many people working on it, because they have people who are in very specific roles. One person does the lights, one person does the camera, one person does the script. Whereas I've noticed some here are trying to do all of that themselves.
Na hili ni jambo nimewasisitizia watengezaji filamu chipukizi ambao nimekutana nao hapa Kenya.
So it's a little bit harder to do.
Lile tamasha la burudani ya muziki maarufu kama Coachella hapa Marekani limekwisha, lakini Beyonce bado anazidi kuvuma kutokana na yale mambo aliyoyafanya huko Indio, California. Beychella, jina ndio linalozungumziwa hivi sasa katika mitandao ya kijamii, ni kutokana na namna ambavyo mwanadada huyo Queen B alivyofanya vitu vyake stejini. Angalia mwenyewe wakati akitumbuiza na ndugu yake Solange. Wawili hao walianguka jukwani, lakini kwa uzoefu wao wakatengeneza mandhari ya kuwa sehemu ya mtindo wa kile wanachokifanya jukwani. ZJ inaita hicho ni kipaji cha aina yake. Kudos Solange na Queen B. Si jambo la kuchekesha, lakini kwa namna jinsi walivyo handle the situation inafurahisha kweli kweli. Na hatimaye Queen B alikutana na Jennifer Hudson ambaye waliigiza pamoja kwenye ile filamu ya Dream Girls. Baadaye Jennifer Hudson alituma picha ya wawili hao kwenye Instagram ikiambatana na maneno yanayosomeka "It's not what you do but how you do it." Picha ya Jennifer Hudson akiwa na Queen B, yani Beyonce, imetanda mno kwenye mitandao ikienda kwa #Beychella. Mtazamaji wa ZJ, utakumbuka vyema kwamba mwaka jana celebrity Ariana Grande alikuwa na tamasha la muziki kule Manchester, Uingereza, tamasha ambalo lilivuma na kuzungumziwa sana na vilevile kukumbwa na tafrani katika mlipuko wa bomu ambapo watu 22 walipoteza maisha na wengine kadhaa kujeruhiwa. Baada ya shambulizi hilo, celebrity huyo aliamua kuchukua time off na chini ya mwaka mmoja alirejea kwenye Coachella akiwa na wimbo mpya No Tears Left to Cry ambao unatoa heshima kwa watu waliopoteza maisha na wale waliojeruhiwa kwenye shambulizi la Manchester. Haya yote unayapata ndani ya ZJ. Tamasha la kwanza la walemavu lilifanyika mjini Kinshasa huko Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Wanaharakati waliandaa tamasha hilo ili kuweza kuwasaidia na kuona changamoto ambazo wanakumbana nazo walemavu katika maisha yao ya kila siku. ZJ inakupeleka moja kwa moja kwenye jukwaa la fasheni lililowashirikisha walemavu kutoka mjini Kinshasa, DRC. Kulingana na ujumbe tunajivunia, wanamitindo 15 wenye ulemavu walijitokeza kwenye jukwaa wakivalia mavazi ya kuvutia yaliyotengenezwa na wabunifu mitindo wa nchini Kongo. Watayarishaji wa tamasha hilo wanasema wanataka kushawishi mjadala na kuhamasisha kizazi kipya cha walemavu wa Kongo kujihisi wanakubalika na kujiamini.
Kuna wale ambao hawasomi, kuna wale ambao wanajitahidi kujikimu kimaisha, hivyo inabidi tuwasaidie. Tunataka kuondoa unyanyapaa na kuwapa maisha bora.
Wizara ya Afya Kongo inasema Wakongo wapatao milioni 11 wanaishi na ulemavu, wengi wakiwa na fursa ndogo ya kupata elimu, huduma za afya pamoja na ajira. Na hiyo inaongeza nafasi kwa wao kuishi katika hali ya umaskini. Watu waliohudhuria katika tamasha hilo wanasema wana matumaini muonekano uliojitokeza kwenye tamasha kama hili utabadilisha dhana.
Wakati mwingine tunajiona kama watu tusiokuwa na thamani kubwa, lakini kwa sababu ya tukio hili nimepata nguvu ya kujiamini. Ninaweza kutembea jukwaani na kusahau kuwa nina ulemavu.
Ujumbe sio kuwapuuza watu wanaoishi na ulemavu kwa sababu ni watu kama walivyo binadamu wengine. Tunataka tuwe na haki kama mtu mwingine yoyote. Tunaweza kwenda shule na sisi ni warembo.
Watazamaji walisema tamasha hili la mavazi lilikuwa ni jipya na ni wazo muhimu. Tamasha liliandaliwa na taasisi ya Continental. Kundi hilo linasema linapanga kuanzisha kituo mahala ambako walemavu wa Kongo wanaweza kujifunza masuala ya kompyuta, yani IT, na fasheni ili kuwasaidia watu kujitegemea kiuchumi. Wakazi wa hapa mjini Washington DC weekend hii wanakula raha, mambo mazuri kabisa. Ni katika lile tamasha la muziki linalokwenda kwa jina la Broccoli City Music Festival. Wasanii, macelebrity, magwiji wanaofahamika Cardi B, The Migos watakuwepo. Ni baada ya kumaliza Coachella, sasa wapo hapa mjini Washington DC katika tamasha la Broccoli. Mengi zaidi ZJ itakuhabarisha wewe mtazamaji wa ZJ katika kipindi kijacho, lakini ninachokueleza hivi sasa, Washington DC hapatoshi. ZJ ikiwa bado inakueleza yale yanayoendelea katika mji mkuu wa Marekani hapa Washington DC, ni kwamba ile nyumba ya makumbusho ya taifa historia ya Marekani inasherehekea miaka 25 ya wale watengenezaji filamu maarufu akiwemo Wes Anderson. Tamasha ambalo limejumuisha vinywaji, muziki na mambo mengi ya kufurahisha. Ni masuala ya burudani. Endelea kuangalia yale yanayoendelea kufanyika kuhusiana na filamu alizotengeneza Wes Anderson. Makumbusho ya Taifa ya Historia ya Marekani hapa mjini Washington DC yalianza majira ya machipuko kwa tamasha la siku 5 likimulika kazi za kipekee za filamu za Wes Anderson.
Ndio kwanza tumeizindua tena nyumba hii ya filamu Warner Brothers Theater, ambayo ni sehemu ya jina la kumbi za Smithsonian, kwa kuwa ni nyumba ya makumbusho ya historia Marekani ambayo inaonyesha sinema za Kimarekani.
We just relaunched this theater, the Warner Brothers Theater, as our newest ticketed venue that is part of the Smithsonian Theaters brand. And being in the American History Museum that certainly covers American cinema, why not start with one of America's most beloved current directors?
Kwa nini basi tusianze na filamu ya moja ya watengenezaji wa filamu wa sasa?
Filamu za Wes Anderson ni za kipekee. Ametengeneza filamu 9 na kila moja ni ya kipekee, ikiwa na muonekano wa rangi zinazoendana na mandhari na zinazofanana na wahusika. Filamu hizo mandhari yake yanaelezea mazingira ya hali ya sintofahamu ambayo yanaendana na hali halisi ya maisha.
Kila kipengele, kila kitu unachokiona kwenye kioo cha filamu basi kipo pale kwa sababu maalum.
Kamera ya Anderson inaelekea, inachukua kila unacholenga kupiga, inasafiri kupitia anga na kupenya kwenye kuta zote, na anatumia teknolojia ya kuonyesha picha kwa mwendo wa taratibu katika maeneo mengi yasiyotarajiwa na yale yanayoonekana kuwa si ya kawaida. Na mbinu anazotumia kwenye picha za sinema kwa wahusika wake huwa hawatabasamu.
Kiukweli, pale ninapofikiria kuhusu hili hupoteza tabasamu siku nzima. Ninatabasamu kwa hili, lakini kwa ujumla siku yangu nzima ni kama filamu, hadi kamera inapokuwa mbele yangu, kwamba wakati anapokuwa na kamera mbele ya watu hawafanyi hivyo.
Filamu za Wes Anderson zimejaa watu wazima na watoto pamoja na wanyama. Filamu ya Moonrise Kingdom ni kuhusu penzi la kwanza.
Dunia ni ndogo, lakini anaifanya kuwa kubwa. Namna anavyochukua picha za taswira fulani, vitu vinavyokwenda juu ya mlima pale mwanzoni, ili kuonyesha namna hoteli ilivyo ndogo kiasi hicho, na kisha anatumia muda wote ndani ya hoteli hii ndogo, na hadithi ni kubwa mno kuliko mazingira anayochukulia picha.
Filamu ya The Darjeeling Limited inaelezea usisite katika majaribio ya kujielewa mwenyewe. Siri ya Wes Anderson katika filamu ni kuweka msisitizo na kuangalia wahusika wanavyozungumza mbele ya kamera. Kwa maneno yake, kila mtu anaweza kuwa mwigizaji. Kile kinachohitajika ni muda mchache pamoja na kamera. Muda unakimbia kweli kweli ndani ya ZJ. Basi bora ni kuache hivi sasa nikikupatia ile video ambayo Will Smith ameituma kwenye YouTube Ikieleza mahojiano yake na enzi za wakati huo akiwa hai Michael Jackson. Mimi hapa naitwa Mkamiti Kibayasi, ninakutakia amani, upendo na furaha popote pale unapoangalia Zulia Jekundu hivi sasa. Shukran kwa kuwa nami.
Mike? He's like, hey, how you doing? Oh, what? Hey, what's up, man? What do you think's going on out there? Suge and them tripping. Suge's always tripping. All that success and he can't figure out how to be happy.